We, wamekuja mida kama ya saa 3 wa mama hao. Hatari. Nilifanywa varangati mpaka bosi wangu kanifukuza kazi. Asa siku hiyo mimi nilikuwa nimelewa. Nilikuwa nimelewa. Of course nilishikwa hivi. Kushika hivi wateja, kuinuka, pigwa hilo bonge la bao. Tumia kinga. Jamani, kinga zipo nyingi. Alafu mimi nilikuwa bado mdogo, kwa hiyo nilikuwa naogopa sana. Yeah. Mabantu ni kaka zangu. Na siwezi kudate hata mmoja pale. Siwezi. Nishakuwa star, wanaume wananitaka wenyewe. Kwa siwezi kumtaka mwanaume, cha kwanza. Cha pili, siwezi kutembea na mume wa mtu. Mimi huwaga nakuelewa sana kiukweli. Akaniambia, kwanza akacheka, akatuma kucheka, nikamwambia uko unanicheka? Akaniambia hapana.
Global Exclusive.
Mambo vipi? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimekuletea Lissa Mabantu, mdada mmoja wa mjini sana. Mambo vipi?
Poa poa.
Mkazuzu?
Kasusu.
Unajua watu wa mjini na maneno yao, utasikia mkazuzu
Sijaisikia hilo neno jamani.
kabisa.
Yeah.
Watu nataka tujue kwanza historia yako kwa kifupi sana. Lissa. Lissa ni nani? Na kwa nini Lissa Mabantu?
Okay. Lissa ni mwanamke mpambanaji ambaye nimepitia kwenye uvixen, nimepitia kwenye usanii mpaka leo naitwa Lissa Mabantu.
Nilianza kukutambua uko unafanya muziki wa Bongo Flava, lakini miaka mitatu minne hii tunakuona tukuoni kabisa kwenye Bongo Flava. Nini kimetokea? Umekutana na tukio gani? Nini imekukatisha tamaa?
Hapana, sijakata tamaa ila nimeamua tu kumove on. Unajua maisha yanabadilika? Maisha yanabadilika sana. Kwa hiyo nimeamua tu nifanye mambo mengine ila sio muziki.
Kilichokubadilisha sasa ndio kitu ambacho watu wanajiuliza, haiwezekani ikawa ghafla kiasi hiki. Hapa tulikuwa tunamuona kwenye mangoma kibao au vibana video kali zilikuwa zikitoka, lakini mara jii
Unajua kwa masuala ya muziki kwa sisi watoto wa kike kuna changamoto sana. Umeelewa? Kwa hizo changamoto mimi zimenishinda. Unakuta umetoa nyimbo yako kali, video kali, lakini ukiipeleka kwenye media, huyo mtu wa media anataka kitu kutoka kwako na ndo akupigie hizo nyimbo zako. Kwa hiyo hicho kitu kilinishinda kwa kweli.
umesema nataka kitu, mtu wa media. Una maana gani hapo? Labda kuna watu umewafunga hivi hawajaelewa unamaanisha nini.
Namaanisha hivi, unaweza kuwa umerekodi nyimbo yako, labda unataka kuipeleka kwenye media fulani ili wakusapoti, yani waipige ili watazamaji wakuone, mashabiki wakufahamu. Lakini unakuta unapopeleka hiyo, unaongea kabisa na mtu wa media vizuri, anakuambia sawa, njoo nilete hiyo ngoma yako kali sana, video kali, njoo ofisini. Kweli unatoka hapo unaenda mpaka ofisini. Ukifika ofisini unampa hiyo nyimbo yako, anakuambia yani hii nyimbo ni kali sana, hii nyimbo yako kali sana, lakini ukitaka mimi nikupeleke, yani ukitaka nikupeleke mbali zaidi na watu wakujue, anataka rushwa ya ngono.
Ushawahi kutoa rushwa ya ngono ili kusimamia muziki wako, au ni tukio gani ambalo lilikukuta ambacho unasema da, nimerudi nyuma?
Hapana, mimi sijawahi kutoa rushwa ya ngono na ndio maana nimeacha muziki.
Kwa hiyo kuniambia umeacha muziki kwa sababu ya kuombwa rushwa za ngono na hao unaosema ni watangazaji au ni ma DJ.
Yeah. Hicho ndio kilichonifanya niache. Kwa sababu yani sio hizo tu, hata kwa maproducer, yani ni changamoto ni nyingi kwa wanawake kwenye muziki ukiwa unaanza.
Pole sana. Pamoja na kuacha muziki, lakini tumekuona kwenye baadhi ya ngoma ukiwa kama video vixen. Kuingia kwako nayo ilikuwaje?
Nyimbo nilizofanya nadhani zinahesabika. Dulla Makabila, Tomboy, Pita Huku. Hiyo ilitokea tu kwa sababu kuna mdada alikuwa anatakiwa aende akashuti lakini akawa hayupo. Kwa hiyo nikapigiwa mimi, nikaambiwa Lissa njoo, kuna place hapa imefeli. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba wewe unaweza ukafanya kitu. Kweli nikawa nimeenda location nikapita hivyo.
Sawa, lakini kuna baadhi ya watu wanaweka mashaka kidogo ukaribu wako wewe na Mabantu. Wanasema mmoja kati ya Mabantu inawezekana ni mmoja kati ya wawili wale ndio wanapumzika hapo. Kuna ukweli kiasi gani?
Kitu ninachotaka kuambia. Kwanza mimi sijihusishi na mahusiano. Yaani sijihusishi na mahusiano ya mwanaume. Mimi si date na wanaume. Cha kwanza. Cha pili, Mabantu ni kaka zangu. Na siwezi kudate hata mmoja pale. Siwezi.
Mbona nakuona kabisa usoni ni kama kuna kitu nakificha hivi, sura inasema, na wengine wanaenda viral wanasema da, unamwona Lissa Baby yule pale mpaka akajibadilisha kutoka Lissa Baby kajiweka Lissa Mabantu. Yeye ndo anasimamia show zote yani.
Sasa mimi nina maisha gani jamani ya kusimamia show za Mabantu? Nina maisha gani mimi ya kuwa meneja? Sina maisha yoyote.
Sasa si bora ungeenda kwenye umeneja.
Hakuna mpenzi wangu.
Yaani wao wameenda mbali zaidi kwamba kuna mmoja ndio anapata pumziko zito kutoka kwa Lissa, na ndio maana akajiita Lissa Mabantu.
Mimi nataka tu kuambia ukweli. Si date na Mabantu. Mabantu ni dada zake. Yaani mimi ni dada wa Mabantu.
Na ukaribu wenu uliunganishwa na nini mpaka ukawa dada wa Mabantu sasa kama ambavyo unasema?
Kazi. Kazi, mimi ni shabiki wa Mabantu namba 1. Tangu anaanza mpaka sasa walipo. Mimi ni shabiki yao. Yaani kabla ya Watanzania wote hawajajua Mabantu, mimi nawajua Mabantu.
Tunatamani kufahamu, unajua kila mtu ana historia ya maisha yake, makuzi magumu aliyopitia. Ni magumu gani uliyopitia kabla ya kuingia kwenye sanaa? Ujawa mwanamuziki, ujawa vixen, ujawa shabiki wa Mabantu kama ambavyo mwenyewe unajinasibu hapa.
Magumu niliyopitia, nakumbuka kipindi ambacho nimefika Dar, nilifikia Mbagala.
Huku ndala yake nyekundu, huku ya blue, saizi unakula raba kali au vipi? Ilikuwaje na ulikuwa unatoka wapi?
Nilitoka Mbeya, mimi ni mtu wa Mbeya. Yeah, nitoka nyumbani nisema naenda kutafuta maisha Dar. Fika Dar, nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, ndo alonishawishi kuja Dar. Fika Dar, tukafikia sehemu inaitwa Mbagala rangi tatu. Ehe, Mbagala rangi tatu. Tumefika pale, yani huyo mtu ambaye alikuwa ametuita alituambia kwamba mnakuja kufanya kazi za ndani.
Kwa maana ya house girl.
Ehe, house girl. Sawa, tumelipiwa nauli kila kitu. Tunafika pale Mbagala, tunakuta tumefika kama leo tumelala fresh, kesho tunapelekwa kazini, ni kazi ya baa. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwangu kwa mara ya kwanza kwa sababu
Kwa hiyo ulienda kufanya kazi ya ubaamedi.
ye baa.
Okay?
Yeah, nenda.
Nakupata hapo.
Ehe. Mama, mbona ulisema kwamba ni kazi ya house girl na sasa hivi ni kazi ya baa? Akasema, oh, hapa hapa kuna sehemu ya vyakula, kwa hiyo mtakao mnahudumia. Yaani mambo ni mengi, lakini mwisho wa siku ni kuhudumia vinywaji. Hiyo ilinipa changamoto kubwa sana kwa sababu ni kazi ambayo sikuwahi kufikiria kuifanya na sijawahi kufikiria kwamba mimi nitakuja kufungua vizibo. Lakini mwisho wa siku ni mgeni, hakuna ninapopajua na yeye ndo katuleta.
Nataka unipe experience ya kufanya kazi kwenye baa. Kama ulivyosema ulikuwa mhudumu na ulidanganywa kwamba ukija Bongo utafanya kazi ya house girl, kwa maana kazi ya msaidizi wa kazi za nyumbani, mdada wa ndani au vipi? Ukiwa baa kuna yale mazingira wanasema kwamba utafanya kazi hapa, utakuwa unalala hapa. Kuna chumba wenyewe wanaita ghetto.
Yeah, ghetto.
Ukiwa ghetto ni tukio gani lilitokea ukiwa mfanyakazi wa baa?
Ghetto, yani mambo ya ghetto, wadada ni wachafu. Yaani unakuta labda wewe kwa sababu mkiwa ghetto godoro ni hili
Moja, na mnalala wangapi?
na godoro ni moja. Lakini hilo godoro na unakuta kuna watu labda 10, yani wafanyakazi 10.
Usiniambie.
Wafanyakazi 10. Kwa hiyo unakuta labda mkiingia kazini, yani mnaingia kazini saa 10. Mkiingia hiyo kazini saa 10 kutoka labda saa 6. Naelewa? Kutoka labda saa 6. Lakini hiyo saa 6 unaweza kaingia ghetto, anayelala ni mmoja.
Analala ni mmoja.
Yeah, kazi ya baa.
Ukiwa na maana gani? Ukiwa na maana gani?
Yaani inamaanisha hivi baa, yani unaona pale baa kunakuwa na ghetto. Lakini hilo ghetto kunakuwa na godoro moja tu. Tena unaweza kukuta ni 5 kwa 6. Na mpo wengi, lakini muda wa kutoka ghetto analala mtu mmoja tu. Yaani unaweza ukajikuta uko peke yako. Peke yako.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa unatoka, kwa maana siku nyingine anabaki mtu mmoja tu kubaki kwenye godoro, na nyinyi mmeenda kwenye mechi. Na mkitoka huwa mnaenda wapi?
Klabu. Mwingine anaenda klabu, mwingine anaenda kwa mwanaume wake. Yaani kila mtu anaenda sehemu anayoipenda. Na mimi sikufanya hivyo kwa sababu nilikuwa bado sijazoea. Kwa hiyo nilijikuta mara nyingi na rafiki yangu tunalala ghetto. Afu tukawa tunaambia, nyie hamna akili nyie. Nyie mnategemea tu mshahara. Endeleeni kulala hapa, mng'atwe na kunguni.
Hamkuadapti tabia, kwa maana mazingira ndio mshazoea na wenzenu wanatoka, au sema kwa ajili ya kutafuta hizo Hizo senti mbili tatu, kwa maana labda wanatoka na maboyfriend wao na vitu kama hivyo. Kwako ilikuwaje?
Hapana. Mimi nilipata boyfriend tu pale pale. Kwa hiyo akawa ananihudumia fresh mpaka akanipangia chumba. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa rahisi kidogo kwa sababu ya yule bwana.
Watu wa mjini wanasema inawezekana Lisa Baby bana alikuwa na kismati sana, maanake ulimpata bwana wa moja kwa moja. Na ilikuwaje huyo bwana mpaka leo upo naye au mmeachana?
Tushaachana hadi nishamsahau.
Sababu ilikuwa nini ya kumwacha na yeye alikukaribisha jijini Dar es Salaam?
Sababu yeye alikuwa hataki mwanamke ambaye anaonekana onekana kwenye TV. Yaani yeye alikuwa anataka tu mwanamke personal. Hataki mwanamke anaonekana TV. Sasa mimi nilivyoenda kufanya, nakumbuka nilienda kufanya video ya Fobi. Nilivyorudi kama kesho kutwa yake video imetoka, akaja kuiona, I say ilikuwa ni kazi sana kwangu.
Pole sana. Natamani kufahamu Fobi alikuona bar akakuapproach uende ukashiriki kwenye video yake, au ilikuwaje kuonana na Fobi? Na mara nyingi wanasema baadhi ya wadada wakitoka mkoani kukutana na star mjini inakuwa kuna mshangao ambao wanapigwa, lakini katika mshangao anaweza akafanyishwa kazi hata bure na akajikuta anaingia kwenye mahusiano bila kupenda, kisa tu ni star. Ushawahi kudate na Fobi?
Hapana.
Ilikuwaje baada ya kuambia na kuapproach kuingia kwenye video yake?
No, mimi niliunganishwa. Sijai date naye.
Ndio tupe hiyo story, ilikuwaje hapo?
Kuna rafiki yangu aliniunganisha kwa sababu alipokuwa naona anakaa pale, nilikuwa na talent yangu, nilikuwa napenda mambo ya vixen vixen, yani nikimuona labda mtu nasema da, mimi kazi naweza mimi. Umeona? Kwa hiyo rafiki yangu akaniambia nina bwana wangu ana rafiki yake anashuti. Wewe si uko off na unapenda hizi kazi, nenda basi ukashuti. Mimi nikasema sasa mimi sina nguo. Akasema hiyo video yenyewe haihitaji nguo sana, ni ya kawaida tu. Nikasema basi sawa. Kwa akaniunganisha na shemeji yangu, shemeji yangu akaniunganisha kwa huyo Fobi. Ndio nikaenda kushuti hiyo video. Kwa hiyo sijawahi date na Fobi.
Na ndio mara ya kwanza kuingia kwenye Vixen, unaonekana kwenye ngoma ya Fobi, mwanamuziki mkubwa hapa Tanzania. Nipe experience uliokutana nayo sasa ukiwa location.
Nakumbuka ile video nilikutana na wasichana kama watano hivi.
Watoto wa mjini na jogoo la shamba liwiki mjini, ilikuwaje?
Alafu watoto wa mjini. Ni ma professional. Lakini kitu ambacho mimi huwaga najiamini sana, mimi nina confidence nikifika sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kilichonibeba mimi ni confidence yangu. Mimi nikawa nafanya kama wanavyofanya, lakini wao wananiona mimi mshamba. Si unanielewa vizuri, wanaona mshamba, lakini confidence yangu ikanibeba mpaka nikafanya ile video. Nakumbuka niliplay part na Jaymond kama sikosei. Yeah, Jaymond.
Noma sana. Chupa likatoka.
Yeah.
Siku ya kwanza chupa ndo naliona linaonekana kwenye screen, ilikuwaje?
Nilienjoy sana, yani nilitamba kiukweli, nilitamba sana. Afu ndo nikaribiwa na mahusiano yangu. Ikawa ndo basi tena.
Tayari ushaanza kuwa mtu mashuhuri mashuhuri. Watu wanakuona kwenye chupa tena. Nasikia na yale makasheshe sasa, na wewe ndio ukawa unawatokea mtu ukimuelewa wewe kumwambia wewe ilikuwa ni rahisi sana.
Hapana, hapana, hapana.
Mbona hizo mimi ninazo za kwako, faili zako ninazo za kutosha hapa.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Hujawahi kumtongoza mwanaume kisa umeonekana kwenye video?
Hapana. Kutongoza nimewahi, ila sio kwa sababu naonekana kwenye TV.
Kwa hiyo naamini kwamba ni kweli faili zako mimi ninazo.
Hapana. Kidogo, sio sana.
Hebu niambie sasa, ule ujasiri wako na uliomtongoza, nini kilikuvutia mpaka ukasema leo mimi nakuambia mwenyewe, maana unachelewa kuniambia mimi?
Ni mkaka tu, kuna nilikuwa namuelewa, akipita namuelewa. Sasa nikaona huyu, nilikuwa nahisi kwamba yeye mwenyewe ananipenda, sema alikuwa domo zege. Kwa hiyo mimi nikaamua nimalize show.
Na ilikuwaje hiyo? Ndio unamwambia yani hali yake ilikuwaje?
No, sikumwambia kwa mdomo, nilimuomba namba. Nilimwambia samahani, kuna rafiki yangu anataka namba yako. Akaniambia rafiki yako nani? Nikamwambia wewe nipe namba. Akanipa namba. Kwa alivyonipa namba, nikaanza kutiririka kwenye message.
Na message ya kwanza aliandika nini?
No, mimi nilimwambia hi, hi nani? Kamwambia mimi Lisa. Akaniambia niambie. Nikamwambia poa. Nikamwambia unajua nini? Mimi huwaga nakuelewa sana kiukweli. Akaniambia, kwanza akacheka, akatuma kucheka. Nikamwambia uko unanicheka? Akaniambia hapana. Umenielewa, kipi kimekufanya mimi unielewe? Nikamwambia bana.
Bonge la swali. Unajibu ilikuwaje?
Kipi kilinifanya wewe unielewe? Nikamwambia kilichofanya mimi nikuelewe, kwanza wewe unaonekana kabisa size yangu, alafu ni umri wangu, alafu wewe ni handsome, kwani wewe hujioni bana? Mimi nakuelewa.
Unatiririka polisa.
Kwenye meseji.
Si ndio kwenye message kama unamuona mtu unapomwandikia au vipi?
Ndio, yani hapa kwenye meseji. Umeona, mimi nakuelewa. Kaambia basi fresh, mimi mwenyewe nakuelewa pia. Basi nikamwambia fresh, naomba jioni tuonane, mimi leo niko off.
Mkaonana. Kilichoendelea mnajua wenyewe au vipi? Lakini inasemekana kwamba jamaa ambaye ulimtongoza alikuwa ni mume wa mtu.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa anakuja sana pale baa na nini au sio bana, na alikuwa anaweka sana mezani bia nyingi au vipi bana?
Wewe umejuaje?
Alikuwa ni mume wa mtu.
Sikiliza, mimi kwanza nilikuwa sijui kama ni mume wa mtu. Afu kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo,
Watoto 2000 nyinyi.
kumbe alikuwa amewahi kuoa. Alikuwa na mtoto mmoja. Alikuwa ameshaoa na mtoto mmoja. Sasa mimi nilikuwa sijui. Mapenzi mengi tulivyokutana tukaendeleza mapenzi. Sasa kumbe kuna siku huyo mwanamke mpaka ndio kilichofanya niache kazi. Huyo mwanamke akakuta meseji zangu kwamba tumekubaliana tuonane. Sasa yule mwanamke akaanza kunichatisha mimi. Mimi sikujua. Kaanza kuchatisha, babe.
Kashika simu ya mume.
Ehe, babe, uko wapi? Nikamwambia nipo job hapa. Ah, okay, unaingia saa ngapi? Nikamwambia kwani hujui muda ninaoingia? Akaniambia basi sawa, leo nitakuja muda fulani. Bwana we, wamekuja mida kama ya saa 3 wa mama hao. Hatari. Nilifanywa varangati mpaka bosi wangu kanifukuza kazi.
Ulichapika sana. Nayo ile faili eh?
Ya, kwa hiyo tangu siku hiyo mimi kwanza siwezi kumtaka mwanaume kwa sababu sasa hivi nishakuwa star, wanaume wananitaka wenyewe. Kwa siwezi kumtaka mwanaume, cha kwanza. Cha pili, siwezi kutembea na mume wa mtu. Yaani mimi ukishanitongoza nikishajua wewe kwanza unakaa na mwanamke, siwezi kukukubalia
Kwa hiyo tukio la kwanza ukiwa Bahamedi lilikufunza sana, manake ugomvi uliokuwepo pale zilipigwa chupa sana.
sana. Ina maana pale bosi wangu asingekuwepo, sijui hata ingekuwaje.
Na ulitokaje siku ile?
Sababu bosi wangu alikuwa ni mwanajeshi.
Kwa sababu wale wamama wanasema kwamba wale wamama walikuwa wamekupania kukupasua.
Nilitoka kwa sababu pale ni kazini kwangu, alafu kulikuwa na wateja wengi. Yaani muda ambao wamekuja ni wateja walikuwepo wengi. Alafu pia walipofika kwa wanauliza, Lisa ndo nani? Hasa sisi wahudumu tunakuwaga na kitu kimoja. Lisa ndo nani? Sasa kila mtu ananiambia mbona wale wamama wanamuulizia Lisa? Kuna nini?
Kama mnalindana hivi, mna kodi zenu wenyewe.
Ehe.
Ndio unarudi pale kwenye geto kulala mtu mmoja, kwenye kodi lazima uzijue au vipi?
Kuna Lisa, Lisa, Lisa. Mpaka mimi nakuja kufikiwa, anafikiwa bosi. Wale wamama wanamuulizia Lisa. Lisa amefanya nini? Alafu wanasema kwamba ni ndugu yao. Na mimi sijawahi watambulisha ndugu tangu nimefika pale. Bosi akainuka akaenda. Huyo Lisa mkimuona mnamjua? Ya, tunamjua, mimi ndugu yake si nini. Bosi wangu akaita Lisa. Ile amelita Lisa. Alafu sasa mimi kipindi hicho nilikuwa mtoto, mtoto, mtoto. Chuchu saa 6. Hasa huyo mama hatuendani kabisa. Kwa hiyo alichopagawa mimi ni kitoto kidogo. Kaanza kulalamika, unanizalisha mimi na vitoto vidogo, sijui vitoto, sijui havijui hata kujiosha. Kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mzima, mimi nilikuwa ni mtoto. Umeona? Kwa hiyo nilivyoitwa tu Lisa, oya nilishikwa hivi. Kushika hivi wateja, kuinuka, pigwa hilo bonge la bao. Wateja kuinuka huko kugombelezea kuna nini, kuna nini. Mwisho wa siku amekuta meseji kwa mume wake kwamba mimi na date na mume wake. Kwa hiyo nikafukuzwa kazi kwa sababu nimefanya vurugu kazini.
Umefukuzwa kazi na wamama washajua kwamba wewe unatoka na mume wake. Baada ya kutoka pale kazini ulifanya kazi gani? Na Bongo ulikuwa bado hujakuwa mwenyeji, japo tayari ushaanza kuona kwenye video ya ngoma.
Sikufanya kazi yoyote nilivyotoka pale. Sikufanya kazi yoyote kwa sababu tayari mimi nilikuwa naishi ghetto ya, lakini kumbuka mimi nilikuwa tayari nishashuti, nishajuana na kina Jaymondi huko, nishajuana na wanaume kibao ambao wako kwenye tasnia.
Si ulikuwa unaishi ghetto? We.
Si unanielewa vizuri. Kwa hiyo nilivyotoka pale sikupata shida kabisa. Nakumbuka niliendaga kwa producer mmoja hivi. Asa hapo kwa huyo producer ndo mabantu walikuwa wanaenda pale kurekodi.
Na producer ndo alijiweka kwa sababu umejileta. Akajiweka mwamba au vipi bwana, akakupa na ngoma ya kwanza urekodi.
Ulikaa kwa muda gani pale? Sitaki umtaje jina, lakini ulikaa kwa muda gani?
Siwezi
Ukupata ujauzito?
Hapana. Sikupata ujauzito.
Ulikuwa unajikinga kiasi gani?
Nilikuwa natumia kinga. Jamani, kinga zipo nyingi. Alafu mimi nilikuwa bado mdogo, kwa hiyo nilikuwa naogopa sana. Yeah, nilikuwa naogopa sana. Kwa hiyo nilikuwa natumia kinga. Miezi 6.
Akuweka malengo ya kutaka kukuoa labda?
Hapana, mimi nilikuwa sitaki kuolewa kwa sababu yani nilikuwa walu walu. Sio kama sasa hivi.
Utamu wa bwana ushaujua.
Wanaume nishawajua hapo, niambii kitu bro. Yaani uniambii kitu. Niko tu na producer lakini na mambo mia kidogo.
Nini kilitokea kwenye mahusiano hayo?
Kwa producer. Producer tulikuja kuzinguana. Kwa sababu tayari nikawa mimi napenda sana sanaa kuliko hata mahusiano. Yaani mimi mtu akiniambia sehemu fulani wanashuti, mimi natoka nyumbani tu siagi wala nini. Naenda zangu kushuti huko. Kirudi tunagombana kwa mabwana zako. Afu sijui mambo yao mimi najua vizuri, sijui Vix ni umalaya, sijui ma Vix ni wote mna nini mnatumiwa huko afu ndo mnawekwa kwenye video. Afu na mimi hicho kitu nikawa nakipenda. Kumbuka kila ninavyoenda kushuti video najuana na watu tofauti.
Na unapata bwana mwingine au inakuwaje?
Simaanishi ni bwana, namaanisha marafiki. Yaani kila ninavyoenda kushuti lazima nipate marafiki wa kike, wa kiume. Kwa hiyo vile huyu huku anavyokuwa ananigombeza, sijui Vixen sijui ni umalaya, Vixen sijui ni nini, mimi naona huyu vipi na hajanioa, ananichanganya. Umeelewa? Huyu ananichanganya. Huyo marafiki zangu, njoo kae kwangu. Achana naye huyo, akupotezea muda. Kweli nikawaga nimeondoka.
Kutoka kwa producer ukahamia wapi?
Nikawa naishi kwa rafiki yangu.
Ambapo alikuwa anaishi wapi hiyo?
Hiyo ni Mbagala Sabasaba.
Kauli hivi TMK.
Ya, Mbagala nimekaa sana. Ya, nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu, tukaanza kufanya kazi. Rafiki yangu alikuwa anafanya kazi supermarket. Akaniunganisha kwa sababu pale palikuwa panatakiwa wafanyakazi wawili. Kwa hiyo mmoja akawa ameondoka ameenda kwao. Kwa hiyo tulivyounganisha urafiki akasema basi na mimi nimwambie bosi wangu kwamba kuna mtu anatafuta kazi na hana shida na kaa naye. Kweli akamwambia bosi wake, akasema sawa. Ndo maisha yangu mapya yakaanza hapo. Nikaanza kufanya kazi supermarket.
Noma sana.
Yeah.
Noma Bantu anatajwa ndio mtu wa kwanza kuwasiliana na wewe.
Nani huyu?
No.
Mu Mabantu.
Mu.
Wa kwanza kuwasiliana na mimi
Yani kufahamiana na wewe.
wote wawili, hata sio mmoja.
Mlikutana wapi?
Wote wawili. Kwa hiyo producer mpaka nikagombana naye. Yaani na maana hiyo miezi 6 yote na Mu anakuja pale studio. Kwa najuana nao kwa kabla hata, yani kabla hata mtu yeyote hajui. Yeah. Kwa mimi mpaka nimetoka pale kwa producer, mimi nilikuwa mstari wa mbele kwa kitu chochote ambacho kinawakuta Mabantu. Walikuwa lazima waniambie kwa sababu tayari nilikuwa naishi nao vizuri. Hata nikijipata kuna tatizo kuna nini mimi na cover. Kwa ndo maana unakuta mpaka dakika hii wakina Mu ukimzungumzia Lisa kwao ni mtu wa tofauti sana. Kwa sababu kuna watu sasa hivi wanawashabikia kwa sababu ni mastaa. Sio, unanielewa vizuri. Lakini kipindi hicho walikuwa wanawaona madogo hawezi kutoboa. Lakini mimi nilikuwa naamini kwamba hawa baadaye watakuwa ni watu. Yaani baadaye watatoboa. Kwa leo hii umwambie Mu au Twa kuhusu mimi, hawezi kukuelewa. Wananikubali kwa sababu mimi niliwakubali wako chini mpaka sasa hivi wako juu. Kwa nini wasinithamini? Yeah.
Ni kitu gani unakipenda kutoka kwa Mabantu?
Heshima. Kitu ninachokipenda.
Kuna tukio lilikujaga nikataka kugombana kabisa na Mabantu.
No, hakuna tukio.
Ilikuwa nini?
No, hakuna.
Sitaki nifungue mimi kodi, lakini wewe kodi unaijua.
Hapana, hakuna tukio lolote ambalo lishaitokea tukataka kugombana na Mabantu.
Ilikuwa backstage kwenye show moja, sitaki nikwambie ilikuwa ni show gani.
Hakuna.
Kuna kitu kilitokea. Mmoja kati yao akawa anamzuia mwenzake kutaka kukupiga wewe.
Asa siku hiyo mimi nilikuwa nimelewa. Nilikuwa nimelewa. Of course sio kwamba alikuwa anataka kunipiga. Alikuwa anataka kunitoa anipeleke kwenye gari, ila kwa sababu ya pombe zangu mimi nikawa nang'ang'ania nibaki pale pale stage, ila sio kunipiga. Hatujai kufikia hiyo hatua.
Wanasema ni wivu wa kimapenzi.
Ambapo wewe ulikuwa unawakumbatia watu wengine afu yeye akaona kama hawezi kuhimili ile mikiki mikiki ya kutokuonyesha mishale yako.
Hapana, hapana. Jamani, hivi niongee nini ili mnielewe? Sideti na mtu yoyote pale. Mu mdogo wangu, tu kaka yangu, kwa wale ni familia yangu. Na ndio maana nawapenda. Hivi unahisi miaka yote ambayo nipo na Mabantu ningekuwa na date hata na mmoja? Jamani, hamjui kwamba hata huyo mmoja hata siku hata msinione naye sehemu. Hapana.
Sio shida zetu, achana na hizo mambo. Tupige stori zetu zinazotuhusu. Wewe ni Vixen, niambie ni tukio gani ambalo ushakutana nalo kwenye kazi yako hiyo? Na baadhi ya Vixen wengi wanatajwa kwamba huwa wanajirahisisha sana kwa wasanii. Na ndio maana huwaga wanafanyishwa kazi bure, wanatumiwa na vitu kama hivyo. Kipi ambacho kinakuuzi sana kwenye hiyo kazi au ushawahi kukutana nacho?
Kitu ambacho kinaniuzi kwa Mavix ni pia ya kujirahisisha, alafu kutokuwa na msimamo. Mavix ni wabongo hawana msimamo. Na ndio maana unakuta sasa hivi hata dada yoyote ambaye kashuti video kubwa tena ni nyingi, ukifuatilia maisha yake hana maisha.
Ni kwa nini?
Kwa sababu wanajirahisisha. Leo utampigia Vixen utamwambia kwamba kuna msanii fulani anashuti. Si unanielewa vizuri? Mfano tuseme tu labda Harmonize anashuti. Yaani umempigia huyo dada Vixen unamwambia msanii fulani anashuti. Yeye akisikia tu hilo jina, yaani akisikia tu hilo jina msanii fulani anashuti, anapagawa. Haulizi hata ni kiasi gani. Yeye anauliza ni saa ngapi? Saa ngapi niandae nguo? Si unanielewa vizuri? Sasa utaendelea vipi? Huwezi kuendelea. Haya, mmefika location. Msanii tu hata director anakuambia nitakuweka wa kwanza. Nataka tu labda unipe penzi lako afu nitakuweka wa kwanza. Na wewe unakubali, unajirahisisha kwamba wewe ndo utakuwa main kwenye video, kwa sababu wanachodanganywa mavixen ni kuwa main. Yaani mtu unajua mavixen wanataka kuwa mastar. Sio, unanielewa vizuri? Kwenye vixen mnaweza mkawa labda kwenye video moja mkawa wadada labda watano, lakini lazima katika hao watano kuna mmoja atakuwa main. Kwa wengi tamaa inakuja pale kwa kuwa main. Producer anaweza akakudanganya, director anaweza akakudanganya, msanii anakudanganya. Imagine kuna mtu anatembea nao wote hao, kuanzia director mpaka msanii, na bado yule chawa ambaye kakupeleka kwenye hiyo video.
Na wewe lakini na wewe ni mmoja kati ya Vixen, ishawahi kutokea hiyo?
Chawa?
Ushawahi kutoka na mtu kwa sababu ya kupewa nafasi kubwa kwenye movie au kwenye video?
Hapana. Ndio maana unioni kwenye mavideo mengi. Mi ingekuwa hivyo basi ningekuwa kwenye video nyingi sana, kwa sababu mimi mpaka dakika hii najuana na wasanii wengi. Sio, unanielewa vizuri? Sijawahi hata siku moja na sifikiri, na ndio maana nikaacha hiyo kazi.
Kipi unawashauri Vixen? Kwa sababu mara nyingi wasanii wanakutumia wewe kuweza kuwapata video Vixen wengi hapa Bongo.
Yeah.
Kipi unachowashauri sasa?
Ninachowashauri mavixen ni kwa sasa hivi wawe na msimamo. Yaani msimamo ndio kitu cha msingi sana. Yaani unakuta sasa hivi msanii, mfano tu msanii anatoa vixen Kenya anamleta hapa, ni anamlipa pesa nyingi sana. Lakini msanii huyo huyo akimchukua vixen wa hapa hapa Bongo atamlipa 30,000, 20,000. Kwa sababu wanajirahisisha, hawajisamini. Wao wenyewe hawajisamini. Nani atakaye kusamini? Kama wewe mwenyewe usamini kazi yako, usamini unachokifanya, nani atakaye kusamini? Kwa hiyo ninachowashauri, wajisamini kwanza. Jijue kwanza mimi ni nani, naenda kufanya nini, na watu watakusamini. Lakini kama wewe mwenyewe hujisamini,
Lisa Mabantu, unaonekana Mnyamwezi sana. Mwili wako umetapakaa tattoo nyingi sana. Una tattoo ngapi kwenye mwili?
nyingi sana.
Ni tattoo gani unaipenda zaidi?
Napenda hawa ndege. Napenda hawa ndege hapa.
Hawa ndege. Hii ya Mu Mabantu
Ya, pia nazo nazipenda. Sio mu, mbona unamtaja mtu mmoja?
nimeiona huku, au huku imeandikwa nini?
Usitaje mtu mmoja. Mbona unataka kama kunitengenezea kitu?
Huku kuna twaa.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Okay. Kwa nini ndege hao?
Nawapenda kwa sababu mimi napenda vipepeo. Hata ukiingia nyumbani kwangu mimi unakutana na vipepeo mengi. Napenda sana ndege. Yeah.
Ni tattoo gani imekaa sehemu hatari sana kwenye mwili wako?
Kwenye paja. Yeah.
Na hiyo naonaga shemeji.
Hawezi kuiona mtu yoyote.
Sema niambia uhusiano ujihusishi kabisa na mapenzi wewe.
Hasa unafikiri ataiona nani?
Kwenye maneno yako umeniambia sasa kwa sasa uko single, ujihusishi na mapenzi na umeiweka kwenye paja.
Kwa sasa niko single. Hiyo sasa si ni zamani. Hiyo ni zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi niko single jamani, yani nitaka.
Na itakuwa imeandikwa nini?
Hiyo tatu.
Ni tattoo ya nini?
Ni Lonze. Ya wala Lonze.
Noma sana. Ni swali gani sijakuuliza unatamani ningekuuliza?
Hamna, yote muuliza. Yeah.
Kabisa. Wow. Asubuhi huyu ukiamka huwa unaanza na kitu gani? Na ikifika usiku huwa unamaliza na nini?
Asubuhi nikiamka huwa naanza kwanza kwenda kupiga mswaki, naoga, narudi kuchezea simu.
Piga mswaki naoga, nachezea simu.
Narudi kuchezea simu. Naweza nikakaa mpaka saa 6 nachezea simu hata sijala kitu chochote.
Na kwa nini simu?
Napenda sana simu, yani simu ndo rafiki yangu, simu ndo kila kitu. Mi nikiibiwa simu bro, nitalia mwaka mzima.
Na jioni unaifungaje siku yako?
Jioni nategemea kama ni weekend basi nitaenda kupali na washikaji, ila kama ni siku tu ya kawaida basi nitakuwa nimeenda kazini kwangu.
Bana, mimi ni Gabi Mtanzania, nilikuwa na Lisa kwenye exclusive interview, kazungumza mambo mengi sana. Time nyingine, wakati mwingine, kipindi kingine. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Gamondi. Over.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.